Pia kwa hostel, tunajenga hostel kwa KMTC, tunajenga hostel kwa TVET zenu. Vijana 4,500 watakuwa na mahali pa kulala, mahali kuna ustaarabu, mahali hakuna wizi, mahali hakuna shida katika masomo ya watoto wetu. Jameni, watu wa Vihiga, mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mimi nakuja Thursday, naanzisha soko ya milioni 200 hapa Mbale, naanzisha soko ingine Chavakali, naanzisha soko ingine 10 dunia hii yenu. Na Thursday mimi nafika hapa, nyinyi mnajua, si mnajua najenga stadium kubwa kule Nairobi inaitwa Talanta. Lakini sasa Alhamisi, ati lini? Alhamisi mimi nakuja kuanzisha stadium ya kimataifa hapa Kidundu, hapa Vihiga. Tunajenga stadium ya milioni 900 hapa Kidundu. Mimi nakuja kuanzisha Thursday. Nyinyi mko tayari? Kwa sababu najua tunataka wakati tunajenga stadium kubwa Nairobi, tunajenga stadium kubwa Kakamega na tunajenga stadium kubwa hapa Vihiga. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Mnasema tuendelee na maendeleo? Tuendelee na maendeleo. Mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Vihiga, ile siasa ya zamani, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya ubaguzi, siasa ya migawanyiko, tumesema hatuna nayo nafasi tena katika taifa letu la Kenya. Nawaambia nyinyi watu wa Vihiga, kwa vyovyote Mungu atanijalia, nimesema mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Vihiga haitabaki nyuma tena. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Barabara hii tutajenga, stima tutawawekea, soko tutajenga, hostel tunajenga, affordable housing tunajenga, stadium tunajenga, stima tunaunganisha, kwa sababu tunataka kuhakikisha wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Nyinyi mnanielewa my friends? Mimi nawauliza watu wa Vihiga, wakati tulikuja hapa kwa uchaguzi, nyinyi mliniambia iko matatizo makubwa sana kwa masomo ya watoto wetu. Ile CBC ilikuwa na shida kubwa, walimu hawakuwa wanatosha darasani, madarasa ilikuwa chache. Sasa sikizeni, kwa miaka 3 tumeajiri walimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000 na CBC tumenyorosha. Sasa watoto wetu wanasoma bila matatizo, na mimi nataka niwahakikishie hakuna mtoto wa Kenya atabaki nyuma. We want to move together as one nation, charging forward as a nation and a people united with a common destiny. Nyinyi mnanielewa jameni? Na ndio mumesikia sasa tumetengeneza hazina maalum ile inaitwa National Infrastructure Fund, ambayo sasa tutaweka pesa ya privatization, tutaweka pesa ya minerals, tutaweka pesa ambayo tutatafuta kutoka kwa marafiki, tutaweka pesa ya kutoka pensioners na mahali wengine, ili tuhakikishe ya kwamba taifa letu la Kenya isizame kwenye mikopo ya watu wengine duniani. Tutumie pesa zetu za Kenya kuendesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hiyo National Infrastructure Fund itatusaidia kujenga barabara mpya kilomita 28,000. Itatusaidia kuweka stima mpya megawatt 10,000 na itatusaidia kuhakikisha kwamba mambo ya kilimo na food security tuweke irrigation ekari milioni 2.5, ndio tuondoe kabisa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Therefore, I want to say here from Vihiga, we have a clear track record. We have changed the way we deliver development in Kenya.
We are concluding the construction of 6,000 kilometers of road, ikiweko hii ya kutoka Lusiola kwenda mpaka Chavakali, Shikumu mpaka ifike kule Malinya. 6,000 kilometers of road are being constructed in the Republic of Kenya. Tumenyorosha kilimo. Ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Bei ya unga ilikuwa 250, sasa ni 140. Watoto wetu walikuwa na matatizo shuleni, tuko maajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumeweka mpango ya universal health coverage. Leo hapa Vihiga watu 304,000 wamejisajili ndani ya SHA. We now have universal health coverage in Kenya that is covering 30 million Kenyans. So we have a good track record on matters development. Tumemaliza, tumekamilisha mambo ya CBC. Tumeajiri walimu, tumejenga madarasa, tumenyorosha kilimo, universal health coverage inaendelea, mambo ya stima tunasambaza. And we also have a credible, tested plan going forward. We want to ask our competitors, show us your track record and show us your plan. We want to compare. The people of Kenya want to make a choice. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Vihiga, si nyinyi ndio mnaamua MCA? Si nyinyi ndio mnaamua mbunge? Si nyinyi ndio mnaamua senator? Si nyinyi ndio mnaamua governor? Si nyinyi ndio mnaamua rais? Nawauliza, wakati mnaamua viongozi, mnaamua mtu kwa sura ama kwa kazi? Ni kwa kabila ama kwa kazi? Ni kwa sarakasi ama kwa kazi? Ni kwa matusi ama kwa kazi? Ni kwa fitina ama kwa kazi? Si kila mtu anaamuliwa kwa kazi yake? Ama mnasemaje Vihiga? Mimi nawaambia wale wanashindana na sisi, tuonyesheni track record yenu. Mumekuwa uongozini miaka 40, mtuonyeshe track record yenu na mtuambie ajenda yenu ya kupeleka Kenya mbele. Wacheni fitina, wacheni matusi, wacheni name calling, wacheni ubaguzi, wacheni ukabila. Kenya wameungana, tunasonga mbele kwa pamoja. Ama namna gani Vihiga? Vihiga hoye! Lusiola hoye! Sabatia hoye! Western hoye! Hebu nione wana wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Kwa hivyo Vihiga, mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge stadium, tuunganishe maji, tuunganishe stima, tujenge soko, tujenge affordable housing, tujenge hostels. Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Kwa hivyo sisi tumekubaliana, chama ya ODM na chama ya UDA, tumesema tunatembea pamoja kuunganisha Wakenya hapo kwa serikali ya broad based. Sisi tuko hapo kwa pamoja, na tumesema tunazungumza vile tutapeleka taifa letu la Kenya mbele. Na wauliza nyinyi watu wa Vihiga, munasema tuungane ama tutengane? Vihiga mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane chama ya UDA na ODM, tutengeneze serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Hebu nione wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nyinyi watu wa Vihiga, ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Vihiga mnasemaje? Na Sabatia mnasemaje? Na Lusiola mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam, tutam, tutam. Tumekubaliana? Tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Basi mimi niko hapa na viongozi wenzangu, si ndio? Niko hapa na gavana wetu Mheshimiwa Ottichilo atusalimie. Gavana, simama hapo tusema mlembe.
Rais wetu oye! Mumekaribisha rais wetu.